As the world marked International AIDS Day yesterday, children orphaned and left vulnerable by HIV and AIDS in Meru were treated to an early Christmas. Now, the children who are under the care of the Thelyan Children's Home were showered with gifts as well as food, clothes and toiletries. Take a look.
Hata mimi ni orphan, sina wazazi. Nasikia? Moja tu hivi kila mtu. Mkono moja tu. Aya, ingine kila kwa kifua. DJ. Hiyo mkono moja pole pole. Pole pole. Pole pole.
I was left alone, having no one to take care of me. I worked because people like you come in and they help from 2000 and above Shoshoani. Thank you very much.
Ningeshukuru sana tukipata kaa ni shamba, tunajenga nyumba ile watoto watatoshea. Juu hapa ni nyumba moja tumerent, lakini iko na rooms mingi. Sasa ndio tunajaribu kuwawanya hawa watoto juu tuko na vijana girls, lakini Mungu anatuwekea hiyo hekima ya kuwatunza vizuri.
They have so many problems, especially food stuff, about school, the home itself, they are renting. So I came up with the friends and organized for this day. Ndio tukuja at least tuwasaidie kidogo, tuwafanyie Christmas hari, ndio watu wengine wakienda Christmas pia they can have food, they can have something to celebrate with.